Na leo ndio inahitimisha siku ambayo ni makubaliano yetu tuliyokubaliana na serikali. Naomba niseme machache. Swala la kwanza, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumebainisha kwamba ni makubaliano yetu au ni masharti ya sisi kusitisha maandamano. Hivyo basi, kwa mtu yeyote, awe kiongozi wetu, awe wa kuchaguliwa, awe kiongozi wa serikali ambayo hanakuja, tunaomba akija kwa yale masharti ambayo tumebainisha ahakikishe ana, kama ni mfano GN, serikali ametoa tamko la GN ya kufuta vijiji, GN namba 673. Na sisi sasa wananchi wa Ngorongoro tunasema tunataka tupewe GN kimaandishi ya kurejesha hizo vijiji. Hilo la kwanza. Lingine, mfano majina yetu yako Msomera, wamehamisha kwa mfumo wa teknohama, na sisi wananchi wa Ngorongoro tunasema tunataka tukiangalia majina yetu kwa mfumo wa teknohama yawe yanasoma tarafa ya Ngorongoro na sio Msomera. Na kwa hivyo basi, kama viongozi wanakuja, awe wa kuchaguliwa awe wa serikali, makubaliano yetu yawe ya kimaandishi kwa yale mambo yote ambayo hawa wananchi wameridhia, na ndio mbadala ya wao kusitisha maandamano. Bila hivyo haya maandamano hayatakoma. Hilo la kwanza. Lingine, kwa sasa kama ni kiongozi wetu wa kuchaguliwa, hatuna shida na wewe, lakini maongezi ya pembeni na serikali, bila serikali kuja kukutana na hao wananchi, haya maongezi tutawapeleka kwako. Asante.
Ashe ashangaya.
Ni mtoto wenu na mtumishi wenu, lakini nina sifa nyingi. Mojawapo ni sifa ya kusimamia haki na ukweli. Hiyo nilikula kiapo ya kwamba popote nitakapokuwepo kwenye nafasi yoyote sitashiriki kukandamiza haki ya mtu. Na sikuishia hapo, nikasema nafasi hizi tunazopata ni za upendeleo wa Mungu, lakini Mungu anapotupa nafasi anataka tufanye kazi kwa watu wake aliowaumba kwa mfano wake. Fulani iliyonayo Chama changu cha Mapinduzi ambacho mimi nimekitumikia pia kama mwenezi, na chenyewe kimeweka nyingine, mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano, mwanadiplomasia mkubwa, mpenda amani, mtu anayetaka kila mtu aishi katika mazingira yake, naye anapenda haki. Ndio maana ndugu zanguni, sikuwahi kuja huku Ngorongoro niliposikia kelele. Sipendi kwenda mahala bila majibu. Hunibebi kama hakuna majibu, na majibu yenyewe lazima yawe ya nini? Ya ukweli, kwa sababu nitadaiwa mbele ya Daktari Samia na nitadaiwa mbele ya Mungu wangu. Nisingependa niende mbele za Mungu nikumbushwe habari ya Ngorongoro nilihusika kutenda udhalimu na kuumiza wananchi. Hilo sitakubali. Na watu wengi wanapenda kutoa kauli bila kuyajua mambo. Ndio maana watu wasema hawana, toa kauli, toa kauli, toa kauli, toa kauli. Wapenda haki ni watu watulivu wanaotaka kujifunza na kusikiliza ili wachambue, wajue ukweli na hatimaye wafanye yale ambayo wanatakiwa kufanya. Kwa sababu hizo, leo ninao furaha kubwa sana kuongozana na viongozi wangu hapa, na furaha yangu si tu kwa sababu nawafahamu uadilifu wao. Kakangu William Lukuvi alipokuwa mkuu wa mkoa, mimi nikiwa kijana nasoma, nilimwambia napenda staili yako ya uongozi, tena Dodoma hoteli. Profesa Kabudi huyu mbobezi wa sheria, mimi nilienda kuoa kwao, kwao ni mkwe wangu. Kwa hiyo nilitafuta familia angalau ziweza kunilea, nikawa kijana mwadilifu naweza kusimamia haki za watu. Rais Samia hakuna sababu ya kusema, kila mtu unajua jinsi ambavyo anawapenda Na analipenda taifa lake, na mtu ambaye yuko tayari kumsikiliza mtu bila kujali kipato chake. Nimekuja nao wana ujumbe mzito. Tumemsikiliza profesa hapa, na muda si mrefu nitamkaribisha waziri wetu. Na mimi niwaambieni ndugu zangu wana Ngorongoro, yale yote yatakayosemwa na Mheshimiwa William Lukuvi, ambaye hapa anaonekana ni Lukuvi, lakini mimi ninamuona Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu atakayosema yote yatakuwa ni maelekezo ya mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Ninao matumaini makubwa ya kwamba yale yatakayosemwa, mimi kwa mamlaka yangu, hiyo ni kwenye kijiji, hiyo ni kwenye kata, hiyo ni kwenye tarafa, hiyo ni kwenye wilaya, hiyo kwenye ngazi ya mkoa, yoyote atakayechelewesha utekelezaji nitapiga nyundo, kwa kuwa haya ni maelekezo ya amiri jeshi mkuu. Na mwisho, ndugu zangu wana Ngorongoro, mmetuheshimisha sana kwa jambo moja la kuwa watulivu na wasikivu. Mmeleta heshima, uvumilivu wenu na utulivu wenu umeonyesha Tanzania na mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wa tofauti. Tangu siku ya kwanza ninampongeza sana watu wangu na timu nzima wamefika hapa, na wapongeza madiwani, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mheshimiwa mbunge wetu. Walipofika hapa waliongea na nyinyi na nyinyi mkawa watulivu. Ndio maana leo tunajadili mambo yetu na magari yanaendelea kufanya nini hapo. Nastahili kuwapongezeni sana. Lakini katika pongezi hilo, RPC kwa watu wa Arusha, RPC wa Arusha na jeshi letu la polisi kwa ujumla, niliwaambia nendeni Ngorongoro mkalinde amani, asipigwe mtu, asikamatwe mtu, asisukumwe mtu.
Nchi hii ni yetu sote, Watanzania wote tuko sawa. Nchi hii imejengwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere kuwa taifa moja, taifa la upendo, taifa la amani, taifa la umoja. Na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, anasimamia misingi hiyo hiyo. Nchi hii ni moja, Watanzania ni wamoja, tuna haki sawa, tunaweza kufanya yote kama Watanzania. Sisi wote rais ametutuma tuje kwenu, mimi na kaka yangu William Lukuvi, ametutuma tuje kwenu nyinyi wananchi wake, watu wake anaowapenda sana, anaowathamini sana. Anaomba muwe na amani, muwe na utulivu, tutunze nchi yetu hii, tutunze Ngorongoro yetu hii, na nyinyi muwe watu wa amani na upendo kama Watanzania wote. Ibara ya 8 ya katiba yetu inasema wazi kabisa, mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi, na wananchi ndio nyinyi mliokusanyika hapa. Katiba yenu inasema mamlaka yote ya nchi yanatoka wapi? Kwenu nyinyi wananchi. Nyinyi ni wananchi wa Tanzania, kwa hiyo ni sehemu ya wale wananchi wanaoleta hayo mamlaka ya nchi. Katiba yetu ibara hiyo hiyo ya 8 inasema kazi kubwa ya serikali ni kuhakikisha ustawi wa wananchi. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, yuko hapa kuhakikisha ibara hiyo ya 8 ya katiba inayotaka ustawi wa wananchi inasimamiwa. Ibara hiyo hiyo ya 8 ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anaisimamia inasema wananchi wana haki kushiriki katika shughuli za nchi yao.
Na nyinyi wananchi wa Ngorongoro mna haki ya kushiriki katika nchi, shughuli za nchi yenu kama katiba inavyosema na kama rais wetu anavyoisimamia. Wote mnamfahamu Rais Samia amekuja na falsafa ya R4. Ya kwanza ni maridhiano, na maridhiano ni katika mambo yote, maridhiano katika changamoto zote, maridhiano katika shida zote, maridhiano katika matatizo yote. Na la pili ni ustahimilivu, ustahimilivu katika mambo yote ya raha na shida. La tatu ni mabadiliko, mabadiliko ya kuleta maendeleo kwa wananchi, mabadiliko ya kuwafanya wananchi wawe na furaha, mabadiliko ya kuwafanya wananchi wawe na amani. Na la nne ni kujenga nchi yetu upya, kwa sababu nchi yetu hii ni wote, na ili nchi hii ijengwe upya, nchi hii iwe na maridhiano, nchi hii iwe na ustahimilivu, ni lazima tutunze amani ya nchi yetu. Amani ni muhimu sana, na sisi tunawashukuru sana ndugu zetu wa Ngorongoro, mmetunza amani ya nchi hii. Amani ya nchi hii ndio imefungua nchi hii, amani ya nchi hii ndio imeleta baraka. Nyinyi wenyewe mmeona kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais ya kazi tujiendelee leo kwa wananchi wake pamoja na wananchi wa Ngorongoro. Lakini Mheshimiwa Rais anasimamia utawala wa sheria. Serikali ni lazima iheshimu sheria, serikali ni lazima iheshimu maamuzi ya mahakama, na ndio maana serikali imeyapokea maamuzi ya mahakama ya kusimamisha hayo na yataelezwa na aliyetumwa. Jamii ya Wamaa mnajua kila kitu kinarika. Sasa Morani hawezi kusema habari ya Laigwanan. Akisema habari ya Laigwanan amefanya nini? Amekosea. Sasa mimi katika kundi hili la leo la serikali, mimi ni Morani, siwezi kusema mambo ya Laigwanan. Laigwanan mwenyewe ametumwa ili mimi Morani nimsikilize Laigwanan. Ndio mkono wa amani, mkono wa amani, mkono wa amani, mkono wa amani huko.